Ya, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye anasimamia tawi la huduma hii ambayo ninaisimamia. Yeye ni mchungaji ambaye anasimamia tawi la hapa Morogoro. Tawi la kanisa hili ambalo wale ambao hawajajaliwa kuelewa ukweli tunaotembea nao, wao wanasema kwamba imani hii ya kuamini wake wengi ni sio dhambi. Wanasema imani hiyo sio ya kweli, ni imani ya mashetani. Lakini nataka nikwambie tu kitu kwamba ukiona we hujajaliwa kuelewa, basi kuna waliojaliwa kuelewa, kama vile ambavyo toka mwanzo sio wote waliooa wake wengi. Kwa hiyo kila mtu ana jinsi anavyojaliwa kuelewa. Hapa kuna mchungaji ambaye nitahitaji akwambie mawili matatu kutoka kwenye ufahamu wake. Mchungaji, wewe umekuwepo hapa kwa zaidi ya miaka mingapi?
Ni kwa zaidi ya miaka 3 sasa, tuko kama ni miaka 5.
Mchungaji hapa ana zaidi ya miaka 3-4 akiwa hapa Morogoro na akiwa anasimamia kanisa hili lenye imani ya wake wengi. Je, hujapitia vita yoyote ya wanaokuambia kwamba umepotea?
Ni kweli katika huduma hii tumepitia vita, wanaotuambia kuwa tumepotea wapo, lakini mimi naweza nikasema ni kwa sababu tu hawaelewi au hawajaijua siri ambayo Bwana aliifunua ndani ya hii ndoa.
Sawa.
Na ndio maana mara nyingi naweza kaona kuwa tumepotea, kumbe wao ndo wamepotea.
Sawa.
Lakini pia naweza nikasema kwamba kwa miaka hii ambayo Bwana ametupa kutembea katika siri hii, mimi naita ni siri kwa sababu wale waliojaliwa ndio ambao wamefunuliwa hiyo. Kwa hiyo hata wao wangejaliwa, wangeipata hii siri, wangefurahia na wakala mema ya nchi ambayo Bwana aliyaweka kwenye ndoa. Kwa hiyo kuwa na wake wengi, yani mke zaidi ya mmoja, sio dhambi, bali ni baraka kwa Mungu.
Sawa mchungaji, barikiwe sana. Sasa kuna kitu nataka nikuulize.
Sawa.
Kuna mtazamaji hapa pengine yuko anaangalia, lakini anasema
Sawa.
mchungaji anatakiwa, kwa mfano kuna maandiko yanasema imempasa askofu awe mume wa mke mmoja. Sasa tumeona kwa mfano hapa askofu amekuja amejiunga na sisi. Amejiunga na sisi, amesema na wake watatu. Si ndio? Wewe una wake wangapi kwanza?
Kwa sasa hivi nina mke mmoja.
Una mke mmoja.
Ya, nina mke mmoja, lakini hapo sio mwisho.
Hapo sio mwisho.
Hapo sio mwisho.
Una ndoto unaweza
Na ndoto naona bado kwanza ni kijana. Kwa hiyo nina ndoto ya kuongeza zaidi ya mmoja.
Hujihisi kwamba ni dhambi?
Hapana, kama ingekuwa ni dhambi, basi Mungu angetuambia. Kwa sababu kama ingekuwa ni dhambi, kwa sababu waliotutangulia walio wake zaidi ya mmoja, na Mungu badala ya kuwalaani aliwabariki.
Sawa. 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 Amen.
Na maana yake labda naweza nikamuuliza swali mtazamaji kwamba kama ingekuwa kuwa na wake wengi ni dhambi, basi Mungu angewaambia wale, na kama hakuwaambia alikuwa anamaanisha nini?
Sawa.
Je, aliwaogopa?
Jibu ni hapana.
Jibu ni hapana, hakuwaogopa. Sasa kama hakuwaogopa, maana yake alikaa kimya kijua lile jambo ni jambo la baraka, na yeye ndiye aliyeagiza kwamba enendeni ulimwenguni mkaijaze nchi, mkaijaze dunia.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hiyo ni mfumo ambao Mungu mwenyewe aliuweka ili kwa ajili ya kuongeza watakatifu duniani.
Samahani mchungaji, samahani. Aha, umesema kwamba unaweza ukajumlisha, unaweza ukaongeza mke.
Sawa.
Sasa nikuulize, ikitokea sasa ukijaribu tu kusema unaongeza halafu mke wako bi mkubwa akakugomea, utafanyaje? Unamwambiaje mtazamaji? Bi mkubwa akisema hapatoshi hapa, usijaribu, utafanyaje?
Naweza nikamwambia mtazamaji kwamba kwanza kabisa unapotaka kuongeza mke kuna utaratibu au kuna ufunuo ambao Bwana ametupa kwa ajili ya kuongeza mke, ya jinsi ya kufanya ili
Sawa. Ya jinsi ya kufanya. Namna unavyoweza ukafanya ili usimkosee Mungu au usimkosee mke wako.
yani kweli. Sasa endapo ikitokea kwamba bi mkubwa hakubali na hilo jambo, maana yake kwanza lazima ni hesabu kwamba Hanitii na wala hamtii Mungu.
Manake hakutii wewe na wala hamtii Mungu, kwa sababu anazuia maamuzi yako.
Na hamtii Mungu kwa sababu anazuia maamuzi yangu na anazuia baraka ya Mungu kwa ajili ya kuijaza dunia. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kwa jibu tu jepesi ni kwamba natakiwa mimi kama mimi ndo muoaji.
Sawa.
Kwa hiyo mimi ndo natakiwa niamue kwamba naongeza au siongezi, sio yeye.
Maana wewe ndiye uliyeoa.
Ya mimi ndio niliyeoa, na Biblia inasema kwamba mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanaume, sio mwanaume.
Wewe hujaumbwa kwa ajili ya mwanamke.
Ya sio mimi kwa ajili ya mwanamke.
Amina.
Amina, amina. Basi nimeshukuru sana.
Amina.
Amina.
Barikiwe sana.
Amina.
Ya mtazamaji, ni kwamba huyu mtumishi wa Mungu kama alivyosema ye mwenyewe kwamba imani hii hajisikii vibaya kuwa nayo. Na pengine wewe unaweza ukawa unasema hao watu wameshapotea. Rafiki, kama sisi tumepotea kwa sababu tu tunaamini kwamba kuwa na wake wengi ni dhambi, yaani ujue kabisa ina maana hata Yakobo alikuwa amepotea. Ujue kabisa kwamba Daudi alikuwa amepotea.
Sawa. Yeah.
Ujue kwamba wakina Elikana sijui wakina Ibrahimu walikuwa wamepotea kwa sababu tumeiga imani yao kama maandiko yalivyotuambia. Kwa hiyo wapendwa, nataka niwaambie wale wote ambao mnateseka kwenye ndoa ya mke mmoja, yawezekana mke wako anakusumbua, anajua kabisa hutaenda kokote na huwezi kumwacha. Wewe kama unaweza, njoo kwenye imani hii. Tuna utaratibu mzuri sana. Tuna utaratibu wa jinsi ya kuongeza mke wa pili au wa tatu pasipo kumkosea Mungu wala kuwakosea watu. Huo utaratibu tunao na ni utaratibu wa kibibilia. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.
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 Barikiwe sana mtumishi.
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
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 Funga.